Lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Spika, inatambua umuhimu mkubwa wa kuimarisha utoaji huduma za tiba ndani ya Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi la jumla ya zahanati 37 ambazo huhudumia askari, familia za askari pamoja na wananchi wanaoishi maeneo jirani. Katika kuimarisha huduma za tiba, serikali hutoa fedha za ujenzi wa majengo na ukarabati wa miundombinu ya hospitali, gharamia masomo kwa madaktari watoa huduma za tiba, kutoa fedha kwa ajili ya kununua madawa na vifaa tiba kutoka MSD na kuwezesha kutolewa huduma ya baba, mama na mtoto. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuboresha huduma na miundombinu ya hospitali, vituo vya afya na zahanati sambamba na upandishaji hadhi ili kukidhi ubora wa huduma za tiba ndani ya Jeshi la Polisi.
Mheshimiwa kwa niaba.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa Mwanza pale Mabatini ni habu ya kanda ya Ziwa, kwa askari wote wanaotoka kwenye mikoa mbalimbali wakilazwa Bugando huwa wanakwenda pale kwa ajili ya kusubiri kliniki. Je, serikali kwa kuwa inaendelea inahitaji kuboresha kuwa kituo cha afya, kabla ya kuboresha kituo cha afya, kwa nini sijenge theater pamoja na wodi ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma hawa askari ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa zahanati hii ambayo iko Mwanza kwa maana ya hudumia kanda nzima ya kanda ya Ziwa, serikali kupitia Jeshi la Polisi, Mheshimiwa Naibu Spika, itaunga juhudi za umalizaji na kuboresha zahanati hii ili kuweza kutoa huduma kwa askari wetu pamoja na wananchi walio jirani na maeneo hayo.
Mheshimiwa Kiswaga. Mheshimiwa Ndege.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Zahanati ya polisi katika mji wa Babati ina upungufu mkubwa wa vifaa tiba, jambo ambalo linasababisha wagonjwa kukosa baadhi ya huduma. Je, ni lini sasa serikali itapeleka vifaa tiba katika kituo hiki?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba kuna uhaba wa vifaa tiba katika zahanati aliyosema Mheshimiwa mbunge, lakini muhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba jinsi serikali itapata fedha basi itapeleka vifaa tiba katika zahanati hii ya Babati ili kutoa huduma kwa ajili ya askari wetu pamoja na wananchi walio jirani. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Asha Abdalla Juma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala langu namba 89 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilishaweka utaratibu wa magari kwa magari yote ya mizigo na abiria yanayokwenda umbali mrefu kufanyiwa ukaguzi na upekuzi kwenye maeneo ya mizani kwa mujibu wa kanuni ya udhibiti wa uzito wa mizigo barabarani ya mwaka 2017 pamoja na sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya udhibiti wa uzito wa magari ya mizigo na abiria ya umbali mrefu namba 1 ya mwaka 2016. Lengo ni kurahisisha na kuwahisha safari za magari hayo. Vituo vilivyotengwa kwa ajili ya ukaguzi huo ni Vigwaza, Mikumi, Makambako, Mpemba, Kasumulu, Jiku, Nyakahula, Msata, Kimokouwa, Mkuranga na Mnazi Moja. Pia mabasi ya abiria ya safari za ndani yatakaguliwa kwenye vituo vya mabasi na sehemu maalum zilizotengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, iwapo vyombo hivyo vya moto vitakuwa vimetenda makosa kwa kukiuka sheria ya usalama barabarani, vitachukuliwa hatua za kisheria sehemu ambapo makosa hayo yametendeka. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Asha Abdalla.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa inaaminiwa ukaguzi unafanywa kwa vyombo vya safari kabla safari, je, serikali ina mpango gani wa kuandaa app mtandao wa kidijitali ambao utahakikisha wakati wowote mtu unaweza kuona kama ukaguzi kweli kweli umefanyika, hasa kwa vile kuna baadhi ya vituo vikubwa vya mabasi kondakta utamwona anakimbia mbio, anapeleka karatasi ndani na pigwa muhuri na safari kuendelea bila kujali kama ile gari imekaguliwa nzima au vipi. Kwa hivyo kusababisha madhara huko mbele ya safari, inaweza kusababisha ajali, kupoteza maisha na mali za watu. Serikali ina mpango gani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wizara yetu ambayo ndani kuna maboresho makubwa sana ya kunafanya transformation ili kuhakikisha kwamba Magari yote ya mizigo na abiria toka yanapotoka yanapima uzito wake, lakini pia tunaboresha kuhakikisha kwamba tunapoenda huko mbele pia tuweka app ya kuhakikisha kwamba tunatrack magari yote jinsi yanavyosafiri na kuhakikisha kwamba hayaongezi mizigo, lakini pia yanasafiri kule ambako yanatarajiwa kufika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kumekuwa na utaratibu wa askari wa usalama barabarani kusimamisha magari tena kwa ghafla kwenye highways, kitu ambacho kinaweza kapelekea hata ajali. Sasa nikataka kujua ni lini serikali itaanza kutumia mfumo wa electronics ambao utakuwa una rekodi kama kuna makosa yote yametokea kuliko hivi sasa hivi kuweza kupunguza ajali barabarani.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, nilivyojibu swala la nyongeza ya Mheshimiwa Asha, ni kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani iko kwenye transformation ya kuhakikisha kwamba tunaweka kamera za usalama barabarani kuhakikisha kwamba magari yote yanayosafirisha mizigo na abiria pia yanaenda salama na hakuna tena ukaguzi wa ghafla kwa jinsi ambavyo tunaendelea mbele. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Wizara ya Katiba.